Mashabiki tutulie, tutulie. Huyu kijana anatakiwa aende Ghana.
1, 2, 3,
Tabora tutulie, Tabora tutulie, hatutaki kukatwa maxi.
7, 8. Anaendelea. Daktari, dokta, tunaomba uje hapa.
Naomba tutulie, tutulie. Kaa pembeni. Oya, kaa pembeni, achieni madaktari. Kaa pembeni.
Lilikuwa ni pambano la raundi 10 wa ubingwa wa taifa, ubingwa wenye heshima kubwa kabisa ya taifa hili TPBRC, na mshindi kwa TKO ya raundi ya pili ni kutokea red corner, Abduli Zugo.
Abduli Zugo, makofi.
Kipaji mnakiona, huyo tutaendelea kumshika mkono, na wengine wengi mjitokeze, awe ni msichana awe ni mdada, vijana, fanyeni kazi. Serikali ipo pamoja na ninyi. Mama Samia oye! Dr.
Oye!
Samia Suluhu Hassan oye!
Oye!
Samia kanituma hapa kuja kufanya kazi hizi, hajanituma kitu kingine, na mimi natekeleza kwa dhati kabisa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kikubwa Tabora wana michezo, kila mchezo upo na vijana wapo wa kutosha na wana vipaji vikubwa. Sasa nilichokiona ni kuwashika mkono na kuwaunga mkono. Pambano kama hili niliamua kuleta hapa Tabora na kuwasaidia vijana. Vipaji nyewe wenyewe waandishi mmeona vipaji vipo, na tunautangazia umma kwamba yeyote atakayekuwa anakuja hapa Tabora lazima ajiandae, awe amefanya mazoezi ya kutosha. Mmeshuhudia kwamba vijana wawili waliotoka mikoani wamepelekwa, wamekimbizwa hospitali ya rufaa. Tunawaombea wapone, asije akapoteza maisha, maana michezo ni furaha. Hatutaki kutoka hapa na huzuni, lakini ni funzo. Tunaomba wawe wakija hapa wamejiandaa vya kutosha. Lakini na hapa sio mwisho, huu ni mwanzo tu. Mapambano haya tutayadhamini, mimi nitayadhamini, nitayaleta hapa mara kwa mara. Lazima tupate vijana wa kutosha kabisa wenye uwezo wa kupigana ngumi.
Tutarajie nini kwenye ngumi? Kwenye mpira kulikuwa kuna hamasa mbalimbali ya milioni 50 mpaka Tabora United ikasalia ligi kuu. Tutarajie nini?
Hata hapa pa kuanzia nimesema yule kijana anatakiwa kwenda kupigana kule Ghana. Nimesema nitatoa tiketi ya kwenda na kurudi na vitu vingine vingi ambavyo nitamzawadia na entertainment nyingi tu nitamwambia, nitampa atakapokuwa ameenda huko Ghana. Lakini atakapoenda akishinda nitaitangaza zawadi nitakayompatia atakapokuwa ameshinda kule Ghana.
Lakini kwa hapa nitampa tiketi ya ndege ya kwenda na kurudi.
Ili kusema kweli kwa bondia ni bondia mkali, lakini mimi naamini ni mkali zaidi yake kwa sababu mmekiona kilichotokea. Kwa mimi kama yeye ni mkali na kimemtokea kitu kama hicho, mimi naona sio level yangu tena, ndio maana mpaka nimechaguliwa kwenda kupigana nchi ya Ghana kuwakilisha taifa.
Muda wote ulikuwa unampelekea mashambulizi kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ambayo imeonekana ameshindwa kuendelea na pambano. Pengine ulijiandaa kwa muda gani na ulikuwa unamkamia kwa muda kwa kiasi gani?
Mimi kusema kweli nimejiandaa kwa muda mrefu lakini nashukuru mimi niko fiti siku zote. Yaani mimi mechi inapotokea niko fiti siku zote. Mimi najitaga kompyuta, yaani nikiwa kabla sijapanda kwenye ulingo kila kitu kinajisearch. Kwa hiyo nikifika pale vyote vinatendeka tu mara moja.